Ninaomba ndugu meneja wa shule, ndugu mkurugenzi, nimpe nafasi mzee atoe neno la shukrani kwa walimu. Naomba sana apate hata dakika moja au mbili. Karibu mzee. Baada hapo nitaendelea.
Habari za jioni Mheshimiwa, naona mlichoka, lakini hivyo ndugu yangu pia hapa kijana wangu nilimshawishi kuleta watoto kwa sababu mwenyewe wajukuu zangu walipita hapa. Mmoja amemaliza chuo kikuu mwaka huu, alipitia hapa mpaka standard 7, akaondoka akaenda shule zingine mpaka maliza chuo kikuu. Mwingine yuko hapa kwa standard 5, alikuwa akifundisha wenzake katika kundi kubwa walikuwa hapa. Kwa hiyo mimi ni mdau mmoja wapo wa shule hii zangu. Sasa kunishirikisha kasema basi nitakusindikiza. Na nimesikia risala ya vijana wakisema wanataka cherehani. Basi na mimi nimeona kwa sababu hatukuambiwa nani, mimi nitadedicate mchango wangu kwenye cherehani vya vilivyo. Asanteni. Kwa hiyo sina mkabidhi na mwalimu mkuu, meneja.
Pokea.
Laki 5.
Anashukuru. Safi sana, anapendeza kweli kweli baba.
Swala la elimu sio mchezo. Maji ushavulia nguo shughuli ya kwa kutambua umuhimu huu kipekee nitatoa shilingi 500,000 kwa walimu na wafanyakazi wote.
Kofi popote ulipo pale ulipo. Tunatambua uwepo wako mgeni rasmi. Meneja
Kazi inafanyika, hawa watu wanafanya kazi. Niseme tu tuendelee kuwashukuru na kuwapa moyo. Pia napenda kuwashukuru wazazi wenzangu na walezi kwa kuweza kuhudhuria mahafali haya kwa watoto wetu kuhitimu shule ya msingi mwaka huu kwa kushiriki kikamilifu majukumu yao kama wazazi na walezi yao. Na tumepata kujua kuwa sasa wamepikwa vizuri kiasi cha kuweza wanaposema, na mimi nimeona kwa sababu ya maonyesho mbalimbali hapa ni kwamba hawa wanaweza kujitegemea, lakini bado sapoti ya wazazi ni pale pale. Pia kuna swala hili la nidhamu, wamegusia mambo mengi sana, na baadhi ya watangulizi wangu walioongea ni mambo muhimu sana. Kwa hiyo kuhusu swala, naomba niongelee swala la nidhamu. Narudi pale pale kwamba swala la elimu ni mtambuka. Vijana wetu wanahitaji kuwa na nidhamu. Nidhamu hasa sehemu za shule ni muhimu mno. Kwa hiyo walimu wanapokuwa strict katika swala la nidhamu, naomba tuwaunge mkono. Uongozi wa shule umeweka taratibu, zile taratibu tumezikubali, ndio maana watoto wetu wako hapa. Zile taratibu zifuatwe. Sasa inapotokea kwamba tumeshindwa kufuata taratibu ambazo tumezikubali wenyewe, ndio maana watoto wetu wako hapa, linakuja swala la punishment. Nimesikia kwa sababu mimi ni mzazi, huyu ni mtoto wangu wa pili, kuna mwingine wa tatu, wa kwanza alishaondoka. Wapo wazazi ambao kwa namna moja au nyingine wanafikiri vijana wao wanavyotendewa sivyo, lakini kupitia vijana wenyewe hapo wanasema tusiwadekeze. Kwa hiyo tujaribu kuona kwamba huku tunakoenda sasa hivi tusisitize sana swala la nidhamu.
Nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha tena katika siku hii muhimu ya mahafali ya watoto wetu wa darasa la saba. Nipende kuwapongeza sana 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 wazazi kwa kutuamini na kuichagua NALOPA kuwa sehemu ya malezi ya watoto wenu. Hongereni sana. Pili, nipende kuwapongeza sana watoto wetu wapendwa ambao leo hii wanahitimu masomo yao ya elimu ya msingi na wanaanza ukurasa mpya wa maisha yao ya baadaye. Hongereni sana watoto wetu, tunawapenda Na Mungu awatangulie na mkawe mabalozi wazuri huko mwendako. Kabla sijaongea yangu machache, mbele yetu tuna ugeni mzito ambao ulitambulishwa na mkuu wa shule. Tunaye mdhibiti mkuu ubora wa elimu ya msingi. Yaani hapa nilipo, yeye anaweza akasema baada ya hapa shule hii ifungwe na ikafungwa. Sasa sitaki kukosea kabisa. Naomba kwa nafasi hii, kwa heshima na taadhima na kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, nimkaribishe Mama Mary Mwacha, mdhibiti ubora wa elimu, aweze kuongea nasi japo maneno mawili matatu. Karibu sana mheshimiwa.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kama alivyonitambulisha meneja wa shule, mimi naitwa Mary Shisaeli Mwacha, mdhibiti mkuu bora wa shule jiji la Arusha. Nimefurahi sana kuwepo pamoja nanyi siku ya leo, siku ya kuhitimisha mahafali ya 16 ya watoto wetu 94 wa 95 wa Nalopa School. Nimefurahi sana kuona mambo kadhaa kadhaa ambayo yamefanyika katika shule yetu. Nampongeza sana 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 mkurugenzi baba yetu, lakini pia na meneja na uongozi mzima, mwalimu mkuu na kabineti yako, lakini pia kamati ya shule, wafanyakazi, walimu walioko mahali hapa, lakini wanafunzi wazuri ambao mmekuwepo katika shule hii na wazazi ambao mmewaleta katika shule hii. Shule hii inafanya vizuri na ni moja ya shule ambayo inajitahidi sana katika taaluma lakini na malezi. Nimeona jinsi leo mwafundisha watoto wetu kupika, kutengeneza batiki, michezo, wako vizuri, wako vizuri sana. Kwa hiyo chelea kusema ni mahali sahihi kuwaleta watoto wenu. Mungu awabariki sana. Asante sana. Asante.
Asante sana mheshimiwa. Mimi nimepata maneno mawili. Kuna neno la kwanza, pigilia mstari pale, mdhibiti mkuu ubora amesema mmewaleta watoto wenu mahali sahihi. Asante sana mheshimiwa, hilo nitalitafutia ukuta niliandike. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkurugenzi wa shule za Nalopa, Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi, Mheshimiwa mkaguzi mdhibiti mkuu wa ubora wa shule, Mheshimiwa mkuu wa shule, Waheshimiwa wajumbe wa bodi, Mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa, waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Nalopa huwa tuna salamu yetu, tukisema Nalopa tunaitikia songa mbele. Nalopa, Nalopa. Asante sana. Ndugu mgeni rasmi, mimi sitakuwa na mengi ya kuongea. Leo ni siku ya furaha na kila mzazi nikiangalia kila meza naona ina mafurushi. Nisingependa niwachoshe tufungue mizigo hii pakiwa na giza. Mimi nitaongea kwa ufupi sana ili muweze kufurahia siku hii muhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule yetu ilianza mwaka 1999 ikiwa kama daycare center, pakiwa na watoto wachache sana na walimu wachache sana. Lakini leo hii shule yetu ina matawi matatu na tuna watoto 1000 na kitu kidogo. Hii inaonyesha ni kiasi gani shule hii imekuwa na ubora na imekuwa ikiongezeka.
Hapa tunapo wahudumu hawa watoto tuna wafanyakazi zaidi ya 70. Hivyo hata majuzi imetuiwa kwamba baada ya kuona shule inazidi kupanuka, tuombe kuongezewa mkondo wa tatu, kwa sababu kiutaratibu shule yetu mpaka sasa inahudumu mikondo miwili. Hivyo kutokana na ongezeko kubwa ambalo linasababishwa na huduma nzuri tunayoitoa, tumeweza kuiomba serikali au wizara tuweze kuwa na mkondo wa tatu kwa ajili ya kutoa huduma kwa watu au kwa jamii kwa ukubwa zaidi. Silaha yetu kubwa ni kumtegemea Mungu. Mungu ndiye kila kitu, lakini mbali na hayo kuna mambo ya msingi kama ya kufanya kazi kwa bidii, kuwa na umoja pamoja na ubunifu. Bila kuwa na hayo tusingeweza kufika hapa tulipo. Pamoja na kukua kwa shule hii, bado tunawahakikishia wazazi na wateja wetu, sambamba na ongezeko hilo, shule yetu bado itaendelea kuwa katika ubora iliyokuwa nao na hata zaidi, pasipo namba ya watu kuongezeka. Pamekuwa na tendency ya kwamba ongezeko linapokuwepo basi na ubora unashuka, lakini si hapa NALOPA. Hapa tumekuwa na ongezeko kila mwaka na ubora umekuwa ukizingatiwa ama kuongezeka. Leo hii tuna vijana wetu wanaohitimu 95. Ni namba kubwa ambayo kwa mara ya kwanza, lakini wote hawa, Mheshimiwa mgeni rasmi, meza kuu pamoja na wazazi, nawahakikishia watafaulu kwa viwango vya juu sana.